Kaona tu katika maelfu ya message, wacha nitatue hii moja ili kazi iendelee. Moja hii tu. Ruth Mashina. Ruth Mashina. Yuko wapi? Ruth Mashina. Simama pale. Umeniandikia vitu vitatu, umeandika monitor, CPU na printer. Maana yake nini?
Ndio baba, mimi
Ongea, tetea hoja yako kwa sauti nikusikie. Sauti ikiwa ndogo au ukikosa uwezo wa kujieleza na kurudisha kwenye kiti kama kitu kidogo.
baba ninayo niliibiwaga, nilifanyiwa.
Akajipange.
Hapa.
Eh? Ngoja nitumie hii kama kitu kidogo ya kumrudisha akajipange.
Naomba niongee. Baba, naomba niongee.
Eh?
Naweza kuongea?
Sasa hata hasimsikii au nyie mnamsikia?
Naweza kuongea baba?
Ndio anaongea.
Naweza kuongea baba?
Unaweza?
Ndio baba.
Mbona sikusikii? Hebu sogea hapa kidogo. Hebu ongea.
Nina shida ya mashine ya kompyuta pamoja na CPU pamoja na monitor.
Umesema una shida ya monitor, CPU, printer.
Ndio baba. Ndio baba.
Maana yake nini hivi vitu? Kazi gani unafanyia navyo?
Mimi huwa nafanya printing, nafanya kwa mimi huwa nafanya printing.
Hivi mnasikia huko? Kwa nini uko mdhaifu namna hii?
Hapana baba, labda alfajiri tu nimepata shock.
Oh.
Sikutegemea, of course. Yes.
Oh.
Ndio baba.
Haya, jitetee basi, ongea basi, muda unaenda. Wewe unafanya?
Huwa nafanya printing, mimi ni secretary. Nilipata tatizo wakati fulani miaka iliyopita, niliibiwa, nilivunjiwa ofisi, nikaibiwa kila kitu. Kwa hiyo nikaja kujipanga tena nikanunua mashine nyingine, lakini zikaja kuharibika. Sasa zilipokuja kuharibika ndio nikawa na sasa hivi natumia monitor ambayo ni chogo. Mashine monitor ya zamani ya imebadilika mpaka rangi, inaonyesha rangi ya blue.
Monitor ambayo ni chogo ya kompyuta.
Hiyo ndio imeniua macho, macho nashindwa kuona vizuri. Pia natumia CPU ambayo ni Pentium 2. Sasa inashindwa kusolve nani za wateja. Nashindwa kusolve nani, nashindwa kusolve mafaili mengi. Yaani nashindwa kufanya kazi, of course unamfanyia mtu kazi anaikataa. Pamoja na printer natumia printer zile za zamani ambazo nafanya kufanya refill.
Printer. Kutoa?
HP na refill. Yaani kuna tube fulani hivi nanunua wino then na refill. Kwa hiyo kazi inatoka inakuwa mbaya. Nafanya printing ya vitu zaidi sana, huwa nafanya natumia na print picha, natumia kazi ambazo zinatumia picha. Kwa hiyo
Na hapa unaandika monitor shilingi 400,000, ni ipi?
monitor ni
Umeandika monitor 400,000, CPU 600,000, printer 600,000, ndio ulivyoandika. Mimi nasoma message yako.
yeah, ni monitor 400,000. Kuna mafundi ambao huwa wananifanyia matengenezo. Kwa hiyo wale ndio wanaoniuzia mashine, wameniambia kwamba monitor wataniuzia kwa 400,000 pamoja na printer.
Unasema, unajua akili yangu iko sharp sana, unanivuta nyuma kwa maneno unaongea siyaelewi.
Ya, baba,
Unasema
kuna mafundi ambao ni marafiki zangu ndio wao wameniambia wana uwezo kuniuzia monitor 400,000, printer pamoja na CPU. Printer 600,000 ambayo ni Epson pamoja na CPU baba. CPU ameniambia wataniuzia shilingi 400,000, monitor ataniuzia 200,000 pamoja na printer amenisema ataniuzia 600,000.
Jamani, mnamuelewa anachoongea? Ehe, mnamuelewaje nyie? Maana mnaongea, nataka kujua, mnisaidie mawazo yenu ili niweze kufanya maamuzi. Eh?
Nataka kumsaidia, lakini sasa maelezo yake napata mashaka. Anasema monitor shilingi 400,000. Ni hiyo ni chogo ingine?
Hapana, used.
Ni used. Mbona sasa ujielezi nikuelewe?
Used baba, vyote ni used. Yeah.
Na vinakufaa.
Of course kwa ajili ya shida alionayo inaweza itanifaa baba kwa ajili na shida.
Nyie mnasemaje? Simama mtu ongea kwa sauti kubwa, sio unaongea mmekaa chini, siwezi kuelewa. Kama una ujasiri simama, ongea kitu kieleweke.
Baba, naomba asaidiwe. Unajua jinsi ninavyomuona hapo Ruth amepata shock. Sasa hata kujieleza, kujifafanua anashindwa, na amejaribu kuchagua hizo item za chini kabisa, ili akijua kwamba akipanda juu zaidi ataonekana kwamba ametaka labda ya ghali zaidi. Akajua hivyo vitaweza kumsaidia kumsukuma aweze kusonga mbele. Baba, naomba msaidie.
Makofi yote ina maana ndio imepita hiyo. Ruth, naona unalia, uso umebadilika,
Nimeteseka na siku nyingi.
umeteseka.
Nashindwa kufanya kazi vizuri. Mpaka najitolea naenda kufanya kazi kwenye makampuni ya watu, wengine wananirusha hela. Nalala na kesha kutaipu mitihani, lakini sina chochote ninachopata.
Na wangapi wanajua monitor hizi anazoongelea? Wangapi wanazijua monitor? Hebu tuambie. Monitor anasema 400,000 used.
Baba, hata juzi nilikuwa dukani hapo mjini, anayozungumzia ni ya chini kabisa ambayo inaweza kumsaidia kwa wakati huu akafanya kazi. Zipo kabisa used, zipo kwa hakika kabisa, ndio zipo za juu zaidi, lakini kwa bei hiyo ipo, inaweza kumsaidia.
Kwa bei hii? Oh.
Ndio.
Mngenipa option basi. Mngenipa option niweze kuchagua.
Mimi
Kwa sababu huenda labda yeye ametaja 4, labda mimi nataka kumpa monitor nzuri kidogo.
yes
Sasa ikiwa ni 400,000 alafu akaenda kuokotewa okotewa vitu vimetumika tumika, baadaye akisema hata baba amenisaidia hivi vitu, nachunga heshima ya jina langu.
baba
Hebu mtu anayejua hivi vitu hebu aongee kidogo.
anaweza kueleza kidogo. Nilikuwa juzi pale kwenye duka moja la Sound
Simama. Ongea haraka kidogo.
and Vision.
Ndio.
Kuna monitor nzuri kabisa ambayo ina ubora, inauzwa 700,000.
700,000.
Niliona ni nzuri kabisa, afu ni mpya, sio used.
Ina nini gani? Unajua tena hizi vitu zinakuwa.
Ile kioo ni inchi 21.
Oh, sawa.
Yes, na ni quality kabisa.
Hiyo inafaa. 700,000 hiyo inafaa.
Ndio.
Printer nzuri, printer nzuri huyo anasema used 600,000. Printer nzuri inayofaa kwa kazi za mtu ambaye anafanya kuwafanyia watu kazi kama hizo, wanaleta picha, wanaleta nini, yani afanye bila kuwa na mawazo.
Kuna printer ya Epson ambayo ni color, ina print vizuri. Niliuliza ilikuwa 1,500,000.
1,500,000. Jumlisha hiyo jamani.
Yes, quality kabisa.
Tumepata ngapi jumla? Mtanipa hesabu. Twende CPU amesema ni 600,000. CPU ndio ile kompyuta yenyewe ile.
Yes, mashine.
Hii used 600,000 hii. Hamna yenye bei kubwa kidogo ya hapa.
Ipo. Kuna CPU moja ambayo niliona pale tena ni SSD, sio HDD.
Hard disk.
Ndio.
Ina spidi ya kutosha.
Yes.
Alafu ina GB 500 kwa SSD.
Ndio.
Inakuwa na spidi kubwa. Niliuliza pale ilikuwa ni shilingi 900,000. Hapo hapo.
900,000.
Yes.
Tufanye milioni 1. Haya, milioni 1 kwa 1,500,000 na kuna 700,000, eh?
250,000. Ndio.
Jumla eh? Mbona wengine wanasema moja?
3,200,000.
3,200,000 200,000.
200,000. Yes.
Sawa, mimi nitakusapoti.
Amen.
Nashukuru baba, nashukuru baba.
Nataka ukabadilishe ofisi yako kabisa. Haya, hii hapa ni 3,500,000 ili ukarekebishe vitu vyako vikae vizuri. Mungu akusaidie, mipango yako inyooke, stress zote ziondoke, ufanye kazi kama professional kabisa, mambo yako yaende vizuri, mikosi mikosi yote itoweke, ufanikiwe na biashara yako isianguke tena.
Asante baba. Asante baba. Nashukuru babangu. Amen baba. Nashukuru baba. Asante baba. Nashukuru sana babangu. Nashukuru sana babangu.
Oh.
Nakupenda sana baba, nakuheshimu.
Bas, Mungu amekusaidia, imekuwa kwako.
Asante.